Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sio mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa mamiti nchini Afrika, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii hapa nataka niwaletee somo na niwaletee somo mjarabu, somo ambayo itakuja kusaidia wana wa Israeli, somo ambayo itakuja kusaidia wana wa Afrika, somo ambayo itakuja kusaidia maskini wasiojiweza. Leo hii, samani kidogo, ngoja kidogo nitakupigia. Leo hii nawaletea somo mjarabu kabisa, somo mjarabu. Mbinu gani ambayo unaweza tumia kusafisha nyota, mbinu gani ambayo unaweza tumia kuondoa nuksi mwilini, mbinu gani ambayo unaweza tumia kwa kujiondoa uchawi, mbinu gani ambayo unaweza tumia kwa kuweka njia zako iwe sawa. Baadhi ya watu wengi wameangamia, wameteseka, watu wengi njia zao za kazi zimeharibika, wengine wanafutwa kazi kiholela, wengine wanafutwa kazi bila makosa. Hiyo inatoka kupitana njia, nyota yako ni chafu. Nyota yako ikiwa chafu, kila kitu ambacho unafanya chini ya jua haiendi sawa. Nyota yako ikiwa chafu inamaanisha kila kitu ambacho unafanya haiwezi ikaenda sawa. Naam, leo hii nataka niwafunze mbinu gani ambayo tunaweza tumia kusafisha nyota, mbinu gani ambayo tunaweza tumia kuweka njia yetu ziwe sawa. Hapa hivi nipo na dawa moja sana kiboko ya majini. Mbona nimeweka hii dawa hapa? Baadhi ya watu wengi tunasumbuliwa na majini mabaya. Tupo na jini aina nyingi, tupo na majini mabaya, tupo na majini wale wazuri ambao wanaleta faida. Sasa tunataka kujiuliza mbinu gani ambao tunaweza pigana na majini wabaya. Kuna zile majini ambao zinahitaji kuangamiza binadamu. Furaha yao wakiona unateseka, furaha yao wakiona unaishi kwa maisha ya dhiki, furaha yao ni kuona ukitoa majonzi kila siku. Kuna wale majini pia ambao wameweka wanadada kutokuwa kwenye ndoa. Wanadada kutokuwa kwenye ndoa. Unakuta ameoleka huku, kesho kaoleka kule, kesho kaoleka kule. Hiyo bado pia ni tatizo kubwa sana kwa wanandoa. Na hizo zinapitiwa na majini, majini Maimuna wapo na mchezo kama hiyo. Mbinu gani ambao utaweza toa nao majini wabaya? Tutatumia hiki dawa hapa na tutatumia hii udi hapa. Hizo ndio vifaa ambazo tutatumia kwa mbinu ya kutoa majini wabaya kwenye mwili. Na hizi zingine ambazo nimeweka hapa, tukienda kwa hii hapa, tuko na nchekewa, dawa ya nchekea tupo nayo hapo. Tuko na hapa dawa nyingine mvuma na nyuki pia tupo nayo hapa. Tupo na ingine hapa tunaiita kasera wa bara pia tupo nayo hapa. Hizi dawa zinatumika kwa kusafisha nyota. Hizi dawa zinatumika kwa kusafisha nyota, na unatafuta pia na mmea ambao inaitwa funja hamri pia inasaidia. Sasa leo hii kama we ni mtu yeyote ambao upo na tatizo ambazo nazungumzia, usisite hapo, na shida ambazo zinakupeleka kwa ukuta zipo, usisite, na mbinu ambavyo unaweza kujisaidia nayo hipo. Hii dawa inatumika kwa njia nyingi sana. Hii dawa unaweza itumia kwa kukunywa, Hii dawa unaweza tumia kwa kujifukiza, hii dawa unaweza tumia kwa kukoga, hii dawa pia unaweza itumia kwa kujipaka kwenye mafuta. Hii dawa ukiweza kuitumia kwa muda wa siku 7 mpaka 14, wallahi biidhnillah, matatizo zote itaisha mwilini, matatizo yako itaisha, matatizo zako zitaisha kama upo na matatizo ya majini. Hii hapa pia udi ni udi nzuri sana ukiweza kuitumia kwa kuhakisha kwenye nyumba kila usiku, na unaweka dua kama unaweza kuwa na rekodi ya dua ya Suratin Yasin, ama unaweza kuwa na rukia, unaweza eka, inasaidia kwa kufukuza majini, kwa kuleta nyota nzuri nyumbani, kwa kuleta furaha nyumbani, hiyo pia inasaidia. Tukirudi hapa katika hizi dawa ambazo niliwaonyesheni mwanzo, hizi dawa inasaidia kwa kusafisha nyota. Pia tunazitumia kwa kukoga, tunazitumia kwa mafuta, tunazitumia kwa kujifukiza. Na dawa pia ipo na mbinu yake ya kuitumia. Usije ukaambiwa hiyo dawa inafanya hivi na pia unaanzia hapo. Hizi dawa zipo na tambiko zao ambazo unapaswa kuifanyia ndio ifanye kazi nzuri. Kama hii ya majini unapaswa kuichinjia jogoo mwekundu kwa kuifanyia tambiko ndio ifanye kazi yake. Hizi unapaswa kuichinjia jogoo mweupe ndio ifanye kazi yake. Haya, wale ambao wanafuatilia somo zangu, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba itakufikia na tutakufanyia delivery nchi yote mahali upo. Na pia tuko na huduma za kukusomea dua tukiwa huku kwa huku. Tuko na njia pia mbinu tunaweza kukufanyia tatizo lako ukiwa nje ya nchi na ufanikiwe, tukitumia viumbe ambavyo ni viumbe vizuri vya kufanyia mtu kazi. Tunaweza kukutibu hata kama hupo nje ya nchi. Ukiwa na mgonjwa ambao amezidiwa, ukiwa na mgonjwa ambao magonjwa yake haeleweki, unaweza kutafuta kwenye nambari za simu zenye zipo hapo chini, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah, huyo mhusika hatapona, atapona na tutashukuru Mungu. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Asanteni, asanteni wale ambao wananifuatilia.